Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Haya, wewe uliopokea mara ya kwanza kabisa njoo useme neno. Haya.
Kwa jina naitwa Nyabuke Mara. Nina kiwanja changu kule nani Ibanda hapo. Nani mlima wa mtaa wa Bukoba. Nimekaa hapo kama miaka 3, tumefukana mume wangu nikajenga kanyumba. Baada ya hapo nikatoka, mwanaume akajirekebisha tukatengeneza nikaacha hiyo. Naendeleza kujenga.
Sasa wewe shida yako hapa ni nini?
Atimiliki ndio wanipi, nimeshalipia majengo. Nani
Sasa tumesema ina mume wako.
upimaji usirikishi be.
Ina mume wako.
Mume wangu ni Makobe Mlinga, anaumwa, yuko hospitali.
Mwenyekiti wako wa mtaa anajua, maana huo ni urasimishaji.
Anajua.
Yuko wapi? Unajua hiyo? Sogea pale. Kwa nini amumpe hati yake na ashirikishi na yeye? Haya, nenda.
Mheshimiwa Waziri, huyu mama eneo lake lina mgogoro.
Kwa nini?
Mimi nimeingia kwenye uongozi nikakuta huyu mama eneo lake lina mgogoro, ndio maana hajapewa hatimiliki,
Migogoro, mbona mimi nimekuja kusikiliza migogoro? Kwani hiyo ya mtaani haiishi?
Hapana mheshimiwa, hili swala.
Haya, nani anajua? Watu wa wilayani, nani aliyekuwa anasimamia urasimishaji hapo? Wewe unajua? Haya.
Mheshimiwa, mgogoro uliisha.
Ila siongoje, si wangekupa hati.
Ndiyo nikapimiwa.
Maana
Nani upimaji huko?
ndio nasema wewe nyamaza. Tumeshasema nimeelewa.
Sina mgogoro, nilikuwa na mgogoro, mgogoro uliisha. Na mpaka sasa
Mimi nimeisha kuelewa.
hili swala mwenyekiti analifahamu.
We Kyando. Haya, hiyo ni nini?
Mheshimiwa Waziri, hiki ni kiwanja cha urasimishaji.
Ndio. Kwa nini hajapewa hati yake? Anadai hati, atalipia lakini
Atakuwa ameshindwa kupewa hati kwa sababu ile fomu ya uhakiki haijajazwa kwa sababu ya huu mgogoro.
nani hajajaza?
Mgogoro uliisha. Ndio maana
Mheshimiwa Waziri,
Nani anayesimamia upimaji hapo?
mgogoro uliisha.
tunasimamia sisi Mheshimiwa Waziri.
Haya, kesho mkienda, wewe mama, mwenyekiti wako wa mtaa si yule pale?
Na mpaka sasa hizo barua ziko polisi. Be?
Halo? Hawa kesho lazima waje wahakiki kiwanja cha upimaji. Kesho, sio kesho. Umeelewa? Kyando, panga
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Nimeteseka mno.
watu wako vizuri. Mmoja anakwenda kwa huyu mama na kwa mwenyekiti wa mtaa,
Sawa.
Nimeteseka mno.
mgogoro wake unakwisha.
Mheshimiwa, asante. Asante mheshimiwa.
Sawa.
Kwa sababu urasimishaji wanaojua ni kiwanja chake ni majirani, sio nyewe watu wa wilaya.
Asante mheshimiwa.
Wa wilayani wa pale mtaani wakishasema huku tunajua, nyewe wa wilayani na wahusu.
Mzee, nashukuru baba, nashukuru, nimeteseka. Nimeteseka.
Haya, sasa mgogoro. Sasa hii ndio rais wanasema hivi, mgogoro wa urasimishaji nao mpaka
Nimeteseka. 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 Mheshimiwa, nashukuru.
haya, na wewe mama sema
Nilikuwa nataka nikufuate.
kwa ufupi.
Mimi Teresa Mabula Yoka. Nilipewa shamba na bibi kizaa mama, wengine wakapewa ng'ombe, mimi nikapewa shamba. Nimekaa huko, baba yangu akaugua akafa, nikazika. Nilioenda nikamkuta mwenyekiti ameuza shamba langu
Wapi huko?
Mahina
Wapi huko Mahina?
Nyashimba. Nimehangaika na hiyo kesi, nashinda, wananirudisha.
Haya, sikiliza mama. Kamishna, andika jina la huyu, mtafutie siku kesho umsikilize peke yako. Haya, nenda huyo mama, mpe jina lako vizuri.
Teresa Mabula.
Wewe acha hiyo microphone sasa, unong'one tu huko pembeni. Haya, mpe huyu bibi mwingine wa mbele.
Nyalugendo. Lois Nyalugendo.
Wewe usijifanye unasoma soma hapa. Andika jina, namba yake ya simu, utafanya kesho. Sogea pembeni pale. Haya.
Lois Bagona. Nyumba yangu walibomoa siku ya saa 8.
Mwaka gani?
Mwaka juzi.
Nani alibomoa?
Wa polisi baba.
Kwa nini wabomoe mapolisi?
Mimi sijui baba yangu, sijui.
Haya, mkubwa wa polisi yuko hapa?
Sijui baba yangu, sijui.
Ngoja basi. Mkubwa wa polisi tunaye hapa?
Mheshimiwa Waziri, swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alishalimaliza.
Alimalizaje?
Aliamuru RPC amlipe fidia.
Sijapewa, sijapewa baba, sijapewa jamani, sijapewa.
Haya, sasa saidieni huyu mama aende kwa mkuu wa mkoa ili RPC amlipe hela yake.
Sina pa kulala baba. Kanyumba walinisaidia kalibomoka.
We mama, sikiliza. Unanielewa mimi?
Nakuelewa baba.
Huyu kijana wako. Unasikia binti? Wema, njoo. Kwa niaba ya RPC, huyu hapa. Mna deni naye. Nataka umpeleke kwa RPC. RC tushaagiza nyinyi mumlipe fidia, sawa? Ndio. Ulikuwa unajua? Haya, andika jina lake huyu. Njoo. Huyu hakufungi huyu, hawa wanapaswa kukupa hela zako. RC alishaamua. Nenda mpe namba na simu yako. Alafu na wewe kamishna utafuatilia. Nenda mama, uandike jina lako.
Jina langu naitwa Meresiana Musa Ngolo, nimetepeliwa nyumba yangu iko mjini karibu na soko la Mwanza hapa. Sasa aliyetepeli mara ya kwanza amemuuzia mwingine wa pili, wa pili tena anamuuzia wa tatu. Sasa hivi leo jana alikuwa anabomoa nyumba yangu.
Wewe unaishi humo?
Mimi naishi Ngoma, ila nyumba ya shughuli ya biashara.
Sasa Igoma ni wapi?
Sasa mimi nataka hati yangu, ameshaibadilisha.
Ngoja basi. Hiyo Igoma iko wapi? Ilemela?
Nyamagana. Nyumba iko mjini karibu na soko la Mwanza. Market Street.
Hebu kamishna anajua hiyo? Hebu sema vizuri.
Wanaifahamu.
Haya, nenda kasema. Kitu gani?
Mheshimiwa Waziri, mgogoro huu tunaufahamu na tulikuwa tunaushughulikia. Marehemu Mzee Haruna Ngolo alichukua viwanja viwili miaka ya nyuma, na
Basi mama, inatosha. Sikiliza na wenzio.
kiwanja kimoja aliandika jina lake na kiwanja kingine aliandika majina ya watoto. Sasa miaka ya 2000 hivi watoto ndio waliuza sasa hiyo yuko kiwanja, na tulipopokea malalamiko yake tuliona sasa yana sura ya jinai kutokana na malalamiko yalivyo. Kwa hiyo tuliandika barua kwa mpelelezi wa mkoa kwa ajili ya uchunguzi pamoja na TAKUKURU. Kwa hiyo linaendelea kufanyiwa uchunguzi na faili la uchunguzi iko kwa mwanasheria mkuu wa serikali sasa hivi.
Sasa huyu mama wapi tumpeleke ili aone jambo lake linashughulikiwa? Ofisi gani? Umpeleke huko ili aone kwamba faili lake linashughulikiwa. Ofisi gani?
Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mkoa ndio faili lipo sasa hivi.
Ndio, lakini aende huko ili asiwe anatupata sisi. Ajue serikali ina mkono mrefu, faili lake liko mahali gani. Mpe siku aje umpeleke kwenye faili lake, wakamwambie liko wapi faili lake. Mwambie huyu lini aje kwako, umpeleke kwenye faili lake akaliona.
Jumatatu ya wiki ijayo, Mheshimiwa Waziri.
Jumatatu.
Ndio.
Haya, Jumatatu mama, nenda kwa huyu akakuonyeshe faili lako liko wapi. Haya. Ndio.
Baada ya hapo sasa tunaomba kupata majibu ya notice, hatujapata kilichoendelea baada ya hapo.
Notice, mimi sijaelewa notice ni nini?
Hii huku notice hii hapa, notice ya viwanja vyetu viwili, cha Kigoto na cha Ibanda Ziwani.
Ni nini? Hebu leta hiyo microphone, maana huyu mama ananichanganya sana. Notice ya nini?
Mheshimiwa Waziri, viwanja hivi vinavyolalamikiwa vilipangwa na kupimwa kwa matumizi ya hoteli, lakini humo ndani kulikuwa kuna watu, na kwa kumbukumbu zilizopo manispaa ya Ilemela walizozipokea kutoka jiji waliopanga, kuna watu walipokea fidia, lakini malalamiko yao ni kwamba fidia kwanza ilivunjwa na kuna wengine walibainika fidia hawakulipwa. Kwa hiyo hii notisi ni Afisa Mteule alitoa notisi kwa waliomilikishwa, kwa
Kwani hapo palipomilikishwa pana nini?
hapajajengwa bado.
Pana viwanja vingapi?
Viwanja hivi ni vitatu.
Haya, sasa andika fomu, nipe mimi sasa.
Ndio baba, nilikuwa nimeshaiandika lakini naomba unisikilize. Kwenye nyongeza hapo, kiwanja kimoja kwa upande wa familia yangu ndo kiko huku, lakini kuna viwanja vitatu hivyo walikuwa wawekezaji hata watu wajui ni wakina nani.
Sikiliza mama, mimi nimeomba ujaze fomu.
Unanituma mimi?
Tumeshaijaza. Hapana baba.
Iko wapi?
Iko huku, tumeshaileta.
Hizi unanipa mimi au unipi?
Nakupa baba, nakupa vyote.
Umesha ambatanisha hapo?
Sijaambatanisha, nilikuwa nimebaki nazo.
Basi jaza nyingine, ambatanisha. Mimi sinanipa mimi. Sinataka nishughulikie.
Ndio baba.
Sasa nipe mimi, nitashughulika kwa utaratibu wangu. Ipo. Kajaze alafu chini na hivi.
Samani, nijaze ya kuna ile ya jumla alafu na ya mimi kama mimi ya familia.
Utakavyoona.
Naomba unisaidie na hii hapa.
Wewe andika vizuri. Alafu niachie mimi. Sana na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba nilipompelekea sauti yenu hakusita, mara moja alitoa kauli kwamba wananchi hawa wamilikishwe. Kwa hiyo leo nimekuja kuhitimisha wale wananchi 500, kaya 500 ambao walikuwa na hofu katika maisha yao yote kwamba tumevamia katika eneo la serikali. Leo hofu imeondoshwa. Mheshimiwa Rais amesema msiwe na hofu. Hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo katika maeneo haya ekari 56 za serikali mmepewa nyinyi bure. Hakuna anayetozwa gharama ya thamani ya ardhi hapa. Tungewatoza gharama ya thamani ya ardhi hapa, pengine kile kiwanja chenu mngenunua zaidi ya milioni 10 na msingeweza. Kwa hiyo hapa mtatozwa gharama za umilikishaji na ujenzi hapa Kigoto, lakini sio gharama za ardhi, kwa sababu ardhi alishawapa Mheshimiwa Rais. Nyinyi ndio watu pekee hapa Mwanza ambao mnapata kiwanja na kila kitu mpaka hati chini ya 500,000, chini ya 300,000, chini ya 400,000. Nyinyi ndio peke yenu Rais amewapendelea. Lakini wenzenu wengine kule kwanza wananunua kiwanja alafu ndio walipie gharama. Nyinyi hapa mtalipia gharama za umilikishaji na vibali vinavyotakiwa ili muendeleze vizuri majengo yenu. Kwa hiyo narudia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba yenu, maana hamtapata nafasi wote kuongea, lakini nashukuru kwa uvumilivu wenu. Namshukuru Mheshimiwa mbunge wenu kwa kupiga debe kubwa sana mpaka kulinazidi hata pipa, maana hili jambo ingawa liko ofisini kwangu, lakini alikuwa ananifukuzia fukuzia ili likamilike haraka. Na mimi Mheshimiwa Rais aliposema basi kawapatie, nikamtuma yeye, nikamwambia nenda kawaambie watu wako, Mheshimiwa Rais amesema wachukue. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini na viongozi wa chama hapa kwa kulisimamia jambo hili.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.